Naitwa Johannes John, karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri ambayo tunaenda kuangalia. Leo tuna mtu katuuliza swali, kasema hivi kwamba nilikuwa naomba unisaidie, nimekosana na mpenzi wangu na hataki kuongea na mimi. Je, nifanyeje? Nimekosana na mpenzi wangu na hataki kuongea na mimi, nifanyeje? Jibu simple. Kama hataki kuongea na wewe, na wewe kataa kuongea naye. Simple tu. Kwa sababu ngoja nikwambie, unapolazimisha kuongea na mtu asiyetaka kuongea na wewe ni kama unampigia kelele. Unapolazimika kujivuta kwa mtu ambaye hataki kujivuta kwako ni kama unajishusha thamani. Nikiwa na maana gani? Mtu yeyote ambaye ametaka kuziba mdomo, unapomlazimisha kumfungua mdomo, utateseka wewe, utang'atwa kidole. Kwa hiyo nikiwa na maana gani? Maisha yako wekeza kwa mtu ambaye anafurahia uwekezaji wako. Anapopiga simu, piga simu. Ukipiga simu asipige simu, acha kupiga simu. Akipiga simu, piga simu. Akipiga simu, usipopiga ataacha kupiga au atazidi kupiga. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambieje, maisha yoyote ya mahusiano, ili usiteseke, usiumie, usihangaike, usisumbuke, lazima uwe tayari kuwekeza sehemu ambako kuna faida, cha kwanza. Kuwekeza sehemu ambako inakuthamini, cha pili. Kuwekeza sehemu ambako inakujali na kukuonea huruma. Kwa sababu unapotumia muda kuwasiliana, unapopiga muda kutuma message, kupiga simu, ina maana wewe ataona ni mtu ambaye unalilia yale mahusiano. Kwa sababu nikiwa na maana gani? Ukiona unavyozidi kufanya kitu, ule upande wa pili una relax, unaona ni wajibu wa huyo mtu kutuma message, ni wajibu wa huyo mtu kupiga simu, ni wajibu wa huyu mtu kuwasiliana. Sasa ukitengeneza hayo mazingira ya hivyo, unampa kutoanza kuwekeza kwa sababu anajua wewe ndo unahitaji yale mahusiano. Na hapo ndo utaweza kugundua mtu yupi sahihi, mtu yupi si sahihi. Mwingine anaweza aache kuwekeza kwa sababu umetanguliza sana, yani umeinvest sana. Lakini mwingine anaweza aache kuwekeza kwa sababu ameshapata anachokihitaji. Kwa hiyo lazima ugundue hicho kitu. Kwa hiyo uwekezaji wako mwingi kupitiliza lazima upime. Kwa hivyo uangalie, nawekeza ni kwa sababu mtu hanipokelei simu kwa sababu ameshanichoka, au ni kwa sababu mimi nina kimbelembele sana. Kwa hiyo unapogundua ndo uweze kuchukua hatua. Lakini njia pekee ya huyu mtu ambaye ametuma message ni kuacha kuwekeza na yeye ili apime upendo. Kama akiona hayuko sehemu sahihi, bora atoke mapema. Tofauti na hapo ataumia. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.